Welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Sasa hivi tumeshabandika sufuria yetu kama mnavyoona, nimewaambia nawatayarishia mkate wa kiasili wa Kingazija. Tunatia sukari kwenye sufuria yetu iliyoko dry, vijiko vitatu. Tutaiacha sukari iyayuke huku naikoroga ile igeuke iwe brown, iwe caramel. Tunaiacha mpaka sukari yetu iwe mraba. Kama mnavyoiona inaendelea kuyayuka, tunaiacha iyayuke. Kama mnavyoona sukari yetu tayari, tutaipoza kwa maji. Glasi moja tutatia kidogo kidogo, huko tunakoroga. Tunaendelea kuipoza tena na maji. Kila tunapoipoza na maji, kama mnavyoona inazidi kupendeza rangi yake, ndivyo inavyotakaniwa. Tumemaliza glasi yetu moja. Moto unapunguza moto, haitakaniwi moto mwingi ukiwa unapika, haitakaniwi moto mwingi. Kama unavyoiona sasa hivi hiyo rangi tayari. Kama mnavyoona tunatia tui letu zito, saizi ya glasi moja tui zito, tunakoroga huku moto unawachilia uwe mdogo mdogo. Tunatia spices zetu, tunatia iliki, mdalasini, pilipili manga, zote ni kijiko kimoja chakula. Tunatia na bizari nyembamba kwa pamoja, kama mnavyoona, unaendelea kukoroga. Tunaongeza sukari kijiko cha pili, kijiko cha tatu na nusu. Tunaendelea kukoroga. Tunatia unga wetu wa sima saizi ya glasi moja. Kama unavyoona tumeutia unga wetu, tunausonga. Unasonga kama mfano unasonga sima. Kama unavyoona tunaendelea kuisonga. Kusonga kwake unaisonga kama unavyosonga sima. Ina harufu nzuri ya kuvutia. Tutaonesha namna ya kuifunika na foil na tutaiacha iive na steam ya maji kama mfano tunavyopika podini. Sasa hivi kama mnavyoona ndio huno tunaufunika na foil. Tushaufunika na foil kama mnavyoona, tunauchukua tunaweka kwenye maji ya sufuria, tutaonesha. Kama mnavyoona tayari tumesha sufuria yetu kubwa, tumeitia maji kiasi, tumeweka na kisahani chini, ndio tukaweka sufuria yetu hivi, tunaifunika ili ipate kuiva na mvuke. Huu ndio mkate wetu wa Kingazija wa asili tuliouandaa siku hii ya leo. Kama mnavyoona, kipande tumekikata laini, mzuri, unavutia. Don't forget to subscribe, like and share to my channel. Leave your comment below. Thank you for watching my channel.